Kigelegele.
Naam mwalimu.
Nani mwalimu?
Habari ya saizi.
Nani mwalimu?
Sio hapo mwalimu.
Mwalimu gani?
Mwalimu of the ask the question like about the mwandishi habari.
Unazingua.
Ah, hamna, sizingui.
Wema.
Ah, mambo mazuri tu, kwema kabisa. Hali nimekuja juzi Ijumaa.
Mkuja lini wewe?
Nilipokuja mdomo unatoa nani mvuke. Ah, si unajua hali ya baridi.
Unazingua.
Hali ya Uturuki nimekuja juzi.
Uturuki tena?
Hali ya Uturuki Ulaya huko tulikokuwa sisi Young Africans kwa ujumla ni timu ndio Ulaya huko. Timu yetu ilikuwa Ulaya, tumeenda huko. Hali kama hii tumeshaizoea kwa hiyo. Kwa huku tumekuja leo, tumekutana na mazingira haya, wala haitusumbui wala haitustui. Kwa hiyo yani hapa sana sana kama alivyopigwa Mwarabu, hawa tutaangalia wanaingia kwa wataingia na discipline gani uwanjani.
Ilipo Yanga upo.
Ilipo Yanga nipo kwa hisani ya wadau, you know. So kwa mimi nawashukuru sana wadau wangu.
No, hapo afu umeishia katikati.
Tulishasoma saizi muda wa kuishangilia Yanga tu. Kwa hiyo kinapokuja unaruka nacho, unakuwa unachanganya changanya ili hata wale ambao hawajafikia kule nilikofika mimi na kwa wanajua mimi ninaongelea kuhusu nini. Kwa hiyo mimi nikwambia kwamba mimi kikweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa wadau zangu, wadau wetu wa Young Africans, wale ambao wanathamini, wanaona kile ambacho nakifanya ndani ya klabu yetu ya Young Africans, na ndio inakuwa sababu ambayo kila sehemu Yanga inapokwenda na mimi nakuwa nipo. Kwa kweli nawashukuru sana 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 sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Wengine wako Tunduma huko kina DM Hardware huko Tunduma. Wapo ndugu zangu wengine, yani watu wengi tu, yani kusema wa Yanga, wananchi.
Sijasikia bana kile kinanichapa.
Unajua nini jamani? Tuna trick, tuna unbeaten 45.
Na trick.
Dakika 45 na leo tutasimama tena tutapiga makofi. Na kuna watu wanaona wivu. Unbeaten sio ubwabwa kila mtu ale. Yanga Afrika tunahitaji pongezi hali ya juu. Na meza mate kidogo. Alafu nakishushia sasa. Yao yao. Jeshi.
Wewe tena.
Sisi hao Young Africans usituchagulie aina ya kufly, ya kuenjoy, you know what I'm saying?
Ndio kuchaguliwa.
Na tuchaguliaje sasa kwa mfano? Yaani nimeshapiga ngozi nyeupe huko Ulaya huko. Alafu nije nisumbuliwe na wapika bitoke. Nisumbuliwe na wapika bitoke, bitoke jamani.
Kina nani hao?
Kwani bitoke si ndizi?
Ndizi bitoke?
Bitoke.
Bana.
Bitoke. Eti anajifanya hajui.
Bora zingua.
Bitoke ni ndizi. Hii ni lugha ya huko ukiwa pale Uganda, afu you come at the Tanzanian at the here the Kageras. You just kutas the Kabilas, the Wahayas. Is a very okay. So and me, I know today we want to win this match because we have a big team, and our team we can you cannot compare with any team in here Tanzania and sijui huko Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu tumeenda Ulaya huko Tunisia, tumempiga mzungu, tumepiga ngozi nyeupe, alafu tuje tusumbuliwe na mweusi mwenzetu. Wapi? Tutamtwanga. Kwa hiyo kinachoangaliwa hapa, yeye tutaangalia anaingia uwanjani kwa adabu au anaingia kwa staili gani. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wana Yanga wenzangu, mwagilia moyo. Yanga tupo group stage huko. Mwagilia moyo. Yanga tuna unbeaten 45 na leo tunaongeza 46. Yaani mpaka najiuliza sasa leo ndio ya 45. Mpira wako na dakika 45. Okay sawa.
Mbona kwenye dakika za nyongeza zile mwamuzi wa
Akinyanyua tu ile ubao lake mbwi na sisi hoyo tunasimama naye. Yaani kwamba dakika 45 zimeisha. Akinyanyua tu. Yaani wewe kamisa sijui ndio yule anayenyanyuaga ubao wa kamisa sijui nani. Ukinyanyua tu ubao lako tuko wote tunajua tu na yeye kumbe ni mwana Yanga. Ananyanyuka kutukumbusha. Hadi uzuri leo unbeaten tunakumbushwa mpaka na wachezeshaji wa mpira. Yeah. Akinyanyuka tu akinyanyua tu ubao lake. Hii na sisi hao wale wala wala hala hala. Young Africans dada ni raha sana. Dole ngwanza na ha dole lya shi dole lya bochele dole lya numbu Yani tuna hicho kisukuma hicho.
Umeongea nini hapo?
Tuko Mwanza hapa tunakula shi, yani nshi yani samaki, enombu yani viazi. Kwa hiyo yani tunarana mustale, na mimi nacho enjoy kwamba Yanga inapokuja Mwanza yani huwa inakuja ni nyumbani. Na ukiangalia yani kanda ya Ziwa kwa kweli kila tukija Mwanza tunakuwaga na matokeo chanya zaidi ya mikoa mingine au sehemu nyingine. Kwa hiyo mimi niseme kwamba nashukuru sana na namuomba Mwenyezi Mungu awabariki wachezaji wetu. Najua wanakaa uchovu kwa kutoka safari, unaona? Yani timu inatoka Ulaya inafika Dubai, inashuka Dubai, inapanda ndege inakuja at the here Tanzania, and to after to drop is kupumzika, kunywa maji, tunakukaa tena kwenye ndege tukama at the Mwanza.
Nyie ni ndege tu mwewe.
Mwewe si wala kuna watu walikuwa wanasema pepe pepe, kimakundi sijui nini kimataifa. Mimi nishawaambia Yanga tusipoleta kombe la kafu msimu huu tutavaa medali za kafu. Kukubali hiari yako, kukataa hiari yako. Sikuchagulii ujibu, utajua mwenyewe unakataa unakubali.
Msipobeba,
Tutaleta hapa, tusipoleta, nani nakwambiaje? Tutaleta kombe la kafu hapa Tanzania.
msipoleta
Tusipoleta kombe la kafu basi tutavaa medali za kombe la kafu hapa Tanzania. Tunaleta sisi hapo, sisi au Young Africans. Unaona sasa hivi watu wanawaza, yani hata kwenye maisha ya kawaida, labda nikwambie raha ya ndoa, unaenda kuoa ukweni. Ukishaoa ukweni unaleta sasa nyumbani. Sisi hao Young Africans tumeenda huko huko kwao, tumewatusua huko, afu heshima tumeleta nyumbani.
hilo la Aziz Ki hilo linawapa jeuri.
Oh, of course unapomsemea Aziz Ki, money. What is money? Money is not and not is zile not zile. Maana nisije nikasema is not, yani kwamba is not inakuwa kama ni kwenye hamna, yani au hapana. Money, fedha, pesa ile imewekezwa pale kwa Aziz Ki. Kuna watu unajua nchi hii au duniani hapa wengi huwa nawaambieni, mimi narudia, yani hapa duniani wote sisi ni Yanga, isipokuwa hao walioko huko waliko wapo kimwili, ila kiroho wako wote Yanga. Na ndio maana wakiona mchezaji wa Yanga labda akafanyaje, wanaanza wao Aziz Ki sijui nini, pepepe wamemsajili, kumbe na wao ni Yanga. Ndio maana wanakuwa wanaumia sasa, wanatamani Yanga iende kimataifa, Yanga ifanye nini? Haya basi haya tumeshaenda group stage, unawasikia tena kule wamekaa tu oh, Ukiangalia vipi yanashona, wanashona shona tu, wanatoa macho tu, hamna. Kwani hata sisi tulijua? Mlijua wapi? Saa ngapi? Kwa mkwapi kwapi maji yakijaa utapita wapi? Eti oh, Profesa Nabi anaondoka, kumbe wanaumia. Yaani wanavyoipenda Yanga wanatamani yani Profesa Nabi aendelee kuwepo Yanga. Ndio maana wanakuwa wanapambisha pambisha, wanaibua ibua vineno. Profesa Nabi anaondoka. Wewe ulisikia wapi? Saa ngapi? Kwa mkwapi kwapi maji yakipita yakijaa utapita wapi? Profesa Nabi yupo Yanga sana tu. Mwagilia moyo wewe. Profesa Nabi katupeleka group stage. Mwagilia moyo wewe. Young Africans imetupeleka group stage. You know I'm telling you about my heart. I'm telling you sure. So just be careful. What you need to go to wewe, hey, unapoenda kuizungumzia Young Africans, you just to be smart at the brain. Sisi hao. Yaani hata tukiongea hivyo unaona kama tunajidai. Kumbe sisi tunaongea kawaida tu. Ile mimi hapa da ish aga ish.
Sio kawaida unaongea.
Yaani hapa mimi naongea kawaida. Sasa wenyewe unaona kama mimi najidai. Tunajidai, tunajisikia.
Mbona unaongea kawaida?
Kaeni mkao kutulia, kipato leta majivuno. Sisi habari ndio hiyo, wakupata kupata tu sisi hao.
Wacha bana, mmepata.
Haijalishi utapatia nyumbani au unapatia ugenini. Tumeshapata, mnasemaje? Ndege tunapanda wote, tukikutana airport, hey you. Tena Kiingereza chenyewe kiko Yanga. Hao wenzetu wanaigaiga tu.
Kiingereza kiko wapi?
Kiko Young Africans.
Kiingereza kiko wapi?
Oh my God, Kiingereza is Young Africans. You just see my logos here. You didn't see? You didn't see here.
Young Africans
Young Africans.
Tanzania.
Hii Young Africans is Kiswahili hiyo. Young Africans, you know. Young Africans, yani vijana wa Yanga, vijana wa Afrika. Wapi Afrika ni kubwa, Yanga Tanzania. Wala wenzetu hawajulikani wa wapi.
Tumemaliza? Tumemaliza kigelegele na mambo mengi.
Tumemaliza bado.
Tumemaliza.
Alafu wananiuliza geti oh, hivi vidoti vina maana gani? Wanaumia hao.
Kwani vina maana gani?
Kwani huoni?
Huu ni mpira, hiki kidoti. Umshale mpira umepigwa ukaja hapa kwa. Yaani umeona mpira. Usi football. Hii football eti football. Hii football ilipigwa ndefu. Inapigwa inakuja hapa inamkuta Faridi Musa. Faridi Musa akaipiga hapa ikaja kwa Shua Boy. Shua Boy na akaipiga hapa ikakutana na Fiston Mayele. Fiston Mayele akaibutua kwa kichwa, akaitenga. Kwa Kiingereza wanasemaje kutenga? Sijui kuritani the turn. Utajua mwenyewe, utajaza nafasi zilizoachwa wazi. Usiseme hatujasoma, sema sijasoma. Sisi tumesoma sasa mda. Basi ilivyokutana na Aziz Ki kajaza ndani. Wa! Goli lile lile kuna mtu alifungua kwa vile. Kipa huyu hapa anatamia tu. Nikasema what for? What for now? Mtangazaji anatangaza Kiarabu hapo. Oh.
Wewe subiri, subiri. Mtangazaji anatangaza Kiarabu, unajua anatangaza ile mechi.
Mwarabu yule wa kule na
Mwarabu, nikajua namzungumzia Gharib Mzinga.
Garibu Mzinga si nani tu yule mkulia mwenzangu yule.
Sio Mkuria bana yule Kilwa Finest.
Wewe usiniumbue basi dada.
Unamchukua mwenzao Mkuria, yule ni Kilwa Finest.
We jinsi alivyo yule mura yule mangana mbuya.
Yule mtu wa Kilwa bana.
Pwetele pwetele. Sote sisi sote basi. Basi bwana yule Mwarabu Yule Mwarabu kule akawa anatangaza sasa.
Leo umemkubali.
Al-Habib, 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 Al-Habib. Oh, asisikiwa marhabish. Oh, halwa, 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 halwa. Al-Habib. Al-Habib. Asalamu. Samalasi, samalasi, samalasi. Hiyo samalasi utakuja uniulize iweke, waambie wa subscribe Ayoma TV, watulie, wao wanaweka comment pale. Shafanya yangu, I'm here at Mwanza, I'm wait the time kwenda kuhakikisha tunaendelea kuwa kileleni. Kutaka umetaka hujataka, sisi bado tunaendelea kuwa kileleni tu. We are young Africans, daima mbele nyuma mwiko. Anunile anuna, ukinuna uwe na sababu. Bingwa hanuniwi.
Asante sana.
Yanga yetu bila pasi Barcelona naijua. Kwetu hapati nafasi hata pointi kuichukua. Wambie ni makapi kapi Yanga ndoto takishua. Mama na undo mwaka kisasi Yanga yetu kuinyanyua. Tumuombe Mola Yanga yetu shike kasi, tucheze mpira nzeto tambe na mapasi. Azamu hao. I love you Yanga. Mwah. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. I love you Yanga. Nyanga nyanga. Asanteni, karibuni tena.
Asante sana.
Oveja shicho. Oveja sana. Yaani oveja ni asante kwa Kisukuma.
Haya, mpaka nikiondoka huku nishajua Kisukuma. Shukrani sana.
Asante sana, nipo hapa nasubiri subiri muda basi. Alafu hii mvua nayo hii. Lakini sio pote pote pote. Tunang'ara tunang'ara. Inang'ara inang'ara Yanga. Ina Yanga kama umeme. Aiyo nuru ya huwezi kuifananisha na timu yoyote. Aiyo nuru, aiyo nuru yake Yanga. Ukinuna uwe na sababu. My name is Kigelegele Yanga. Na mara kama hiyo.